Yo, mambo vipi? Karibu sana kwenye SDP Updates on Trending bwana. Kuanzia wiki hii hapa imeanza ni stori za Zari, Diamond Platnumz pamoja na msanii kutokea Ghana pale inafahamika kama Fantana. Hasa kama unadhani kwamba hii story au haya majibizano yamekwisha, basi nikwambie tu kwamba hii ngoma bado ni mbichi kabisa, kwa sababu majibizano bado yanaendelea. Hasa baada ya mwanamuziki kutokea Ghana pale Fantana kusema kwamba Zari the Boss Lady kuwa amefanya surgery ya mwili, yani ili afanane na yeye, lakini matokeo yake ni kwamba amekuwa na muonekano mbaya ukizingatia kitovu chake kimekuwa kama kimepanda juu na vitu kama hivyo hapo. Hasa Zari alikaa kimya kwa muda mrefu kidogo, hakulijibu hilo swala na amelijibu kisomi kidogo kupitia Insta story yake siku ya leo mapema kabisa. Ametupostia video ikionyesha muonekano wa tumbo lake, na hakuishia hapo, akaandika kwamba kitovu mzuri anakuwaga mzuri tu 100%. So hata kama kitovu kimekaa vibaya, lakini mambo yakoje yakoje, Zari bado anajiona ni peace kali kwa Fantana. Utakumbuka Fantana pia alitamba na akamuuliza Zari kwamba Zari yeye kipindi alikuwa na miaka 25 kama ambavyo yuko nayo yeye, alifanya kitu gani cha maana? And Fantana alikataa kabisa kwamba Zari ni the boss, akasema kwamba mabosi wameisha. Lakini pia alimsema kuhusiana na surgery ambayo aliifanya Zari, alimsema Fantana, akasema Fantana amefanya surgery lakini sura yake haieleweki kama mwanaume kama mwanamke, kwa hiyo hana urembo wowote ule. So Fantana naye amemjibu kuhusiana na kwamba surgery ambayo aliifanya imeharibu kitovu chake na vitu kama hivyo hapo. And Zari kupitia Insta story yake ndo amejibu hayo mambo. Kwa hiyo kitovu hakimati chochote au kitovu hakina mata yoyote kwake. Kikubwa ni kwamba mzuri ni mzuri tu. Kwa hiyo kila mtu anatamba na kile ambacho anacho. Kama Fantana ana shape ambayo imekaa vizuri na kitovu chake kimekaa vizuri, lakini kwenye sura Zari kampita. Komenti yako ni ipi kuhusiana na swala hili hapo? Unaweza ukatuachia hapo, lakini pia asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Endelea kutufuatilia pia Instagram tunapatikana kama SDP_updates_Mbeya. Chao.